Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mikidadi Mbarouk Mzee, amesema matumizi ya mfumo wa ukusanyaji wa taarifa za kijografia yatasaidia kuongeza matumizi ya teknolojia kwa taasisi za serikali ili kuongeza ufanisi katika utoaji huduma. Ameyasema hayo wakati akifungua warsha ya kuwajengea uelewa maafisa Tehama, maafisa mipango na maafisa mapato wa mabaraza ya miji, manispaa na halmashauri za Unguja na Pemba juu ya mfumo wa ukusanyaji wa taarifa za kijografia ZanSDI iliyofanyika katika ukumbi wa mikutano ZURA. Amewataka washiriki wa mafunzo hayo kuzingatia na kuyatumia vyema mafunzo hayo ili kuongeza ufanisi na kuboresha utendaji kazi katika maeneo yao. Amesema mfumo wa ukusanyaji taarifa za kijografia ZanSDI umelenga kuongeza matumizi ya takwimu za kijografia zinazohusiana na vyanzo vya mapato katika mamlaka za serikali za mitaa, jambo ambalo litaongeza mapato kwa taasisi zao.
Kuanzishwa kwa mfumo huu utasaidia kushajihisha matumizi ya teknolojia kwa matumizi ya taasisi za serikali katika kuhuisha vyanzo vya mapato na rasilimali za baraza na rasilimali za mabaraza ya manispaa na mabaraza ya miji ili ziongeze ufanisi. Ni imani yangu kwa washiriki wote watazingatia na kutumia vyema fursa hii muhimu ili kujiongezea ujuzi ambao utasaidia kuboresha utendaji kazi na kuongeza ufanisi katika maeneo yetu ya kazi.
Mkurugenzi Uratib Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa, Zainab Khamis Kibwana, amesema mfumo huo utahusisha ukusanyaji wa taarifa za biashara, usafi na anuani za makaazi.
Kwa hiyo tunahitaji taarifa kutakuwa za customer, au sio, eneo lake analoishi, ushafahamu, aina ya biashara yake. Kwa hiyo tutakuwa tuna mfumo ambao una description ya kila kitu ambacho italeta wepesi wa kupata takwimu sahihi za huduma kwenye maduka, kwenye huduma za vibali, mshafahamu, na mambo mengine ya kijamii, mpaka katika collection ya taka pia itakuja kutusaidia kupitia huu mfumo, mshafahamu. Kwa hiyo hapa mwe huru, muulize maswala kwa lugha zote mbili zinatumika, msijibane, kwa sababu ukija darasani manake uliza, ondoa hofu, kwa sababu hichi ndio unaanza kukipractice kwenye majukumu yako ya kazi, na serikali imekuajiri wewe ili uje usaidie umma na utoe matokeo mazuri. Kwa hizi taarifa tunakwenda kuzifanyia kazi kwenye ofisi zetu, ushafahamu, na lengo kuimarisha huduma, kuimarisha ukusanyaji wa mapato, na vile vile manake kuweka takwimu sahihi za shughuli ambazo tunazozifanya. Hii italeta tija kwenye nchi yetu, italeta tija kuanzia kwenye ofisi yako hadi kwenye taifa kwa ujumla.
Naye mratibu wa mfumo huo kutoka Wizara ya Fedha na Mipango Zanzibar, Mohamed Zaharan, amesema kukamilika kwa mfumo wa ukusanyaji taarifa za kijografia utawezesha mamlaka za serikali za mitaa kupunguza gharama za uendeshaji na utendaji sambamba na kubuni vyanzo vipya vya mapato.
Msaada wa teknolojia ambayo imeendelea sasa, utaweza kupanga ruti zako, upange upitie wapi, utaweza kuangalia maeneo gani yana generate taka zaidi, na kwa maana hiyo kule utapanga uwekeze wale watendaji wengi zaidi na mambo kama hayo. Maamuzi kama haya ni tunaweza tukayaona ni very ya kawaida sana, lakini yanachukua muda mrefu na yanahitaji resource nyingi sana. Tunapoteza mafuta mengi, tunapoteza muda mwingi wa watu kujaribu kufuatilia hivyo vitu, na hiyo ni kesi moja tu. Lakini tukiangalia mambo ya ujenzi pia, tukiangalia mambo ya leseni za biashara, yote haya ni mambo ambayo yanahitaji kuwa unajua hichi kitu kiko wapi ili uweze kukifanyia kazi vizuri na kukitolea ripoti. Sasa uelewa wa jinsi gani tuna enhance mapato yetu, mapato ambayo mengine yanapungua kila siku au vipi, lakini hayo hayo yaliyopo na mengine yaliyokuwa hayapo tunayaibua vipi kupitia msaada wa teknolojia, ndio lengo kubwa hasa.
Akiwasilisha mada katika mafunzo hayo, meneja wa mradi huo Ofer Shahal kutoka kampuni ya Sivan Design amesema mfumo huo utaziwezesha taasisi za serikali kufanya maamuzi sahihi na kutunza kumbukumbu za serikali kwa pamoja, jambo ambalo litapunguza upotevu wa taarifa.
Institutional memory. One of the biggest problems, which is not unique to Zanzibar, is unique to everywhere where you don't have a centralized system, that we base it on people, private computers, or maybe in the good scenario on some computers that are running inside the institute. They are not personal, but they are inside the ministry of the department. But the problem is, first, if it's my computer, one day I will leave, or this computer will fall into the sea, I don't know. And or just I take all my knowledge, I prepare dataset for years and I updated and I did very good work, but then one day I leave. Not only that I take the data with me, I take all the experience and information that I received during the years by doing that, and then the institute just loses all this memory. The new person will need to start from scratch, or maybe if a little bit like will have something, but the SDI allows us to keep data, keep knowledge, store it in one place, and then we don't need to depend on people's memory. We make the institutional memory.
Kwa upande wao, maafisa waliopatiwa mafunzo hayo wamesema mfumo utasaidia taasisi kupanga bajeti zao kwa usahihi sambamba na kupata taarifa ambazo awali zilikuwa hazipatikani kwa wepesi.
Mafunzo ya ZanSDI yamenisaidia sana katika kuelewa mambo ambayo nilikuwa mwanzo hatuyafahamu. Pia imerahisisha katika kupata taarifa ambazo ilikuwa ni ngumu kuzipata. Kwa mfano, katika Baraza la Manispaa Magharibi B tuna vyanzo vingi vya mapato, lakini kupitia huu mfumo wa SDI umesaidia kujua chanzo kipi kipo wapi na tutakipata kwa urahisi gani kuliko tulivyokuwa kwa mwanzo.
Huu mfumo wetu kwa uwezo wa Mungu, kama tutajaliwa tutaweza kuutumia, basi utatusaidia kwenye mambo mengi. Kwanza tutakuwa tuna database ya kudumu, maana yake kwamba hata kama tutakuwa tunatafuta ripoti ya kujua tuna idadi ya maduka mangapi, basi itakuwa ni rahisi kuweza kuipata, la kwanza. Lakini la pili, pia tutaweza kukisia bajeti zetu vizuri, kwa sababu tayari tutakuwa tunajua vyanzo vyetu vya mapato tulivyonavyo na idadi yake.
Warsha hiyo imeandaliwa na Ofisi ya Rais Fedha na Mipango kwa kushirikiana na Benki ya Dunia, ambayo ni mwendelezo wa utekelezaji wa mradi wa ukuzaji uchumi jumuishi Zanzibar, yaani Big Z, unaotekelezwa na Benki ya Dunia chini ya Wizara ya Fedha na Mipango.